E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Tanasha uvumilivu umemshinda. Tanasha uvumilivu umemshinda, ameamua kumjibu Mange Kimambi, lakini pia na wafuasi wake kupitia peji moja hivi ambayo inaitwa Kijiwe Nongwa huko Instagram. Siku ya jana niliweza kukuletea habari nikakwambia kwamba bwana Mange Kimambi, kuna shabiki ambaye alikomenti kwa Mama Dangote, si shabiki mmoja, ni mashabiki wengi waliweza kukomenti kwa Mama Dangote kwamba bwana Mama Dangote, Tanasha Donna Oketch anasema NJ ni mgonjwa na ugonjwa wake ambao NJ anaumwa, nikaweza kukuletea pia ambao waliweza kusema ni autism, au sio? Huyu hapa shabiki alisema hivi, wacha nikusomee. Anasema kuna demu mmoja mwanga mwanga fulani hivi kasema eti NJ ana autism, kisa hana shamra shamra kama wenzie. Hajui NJ ana tabia zote za watoto wa kishua, hawanaga kelele mingi, kwanza hawapendi kabisa, hawapatani na kelele. Sasa nikaweza kukwambia hii autism manake ni nini? Ambapo jana mimi nilikuwa naitamka kama autism, lakini kumbe ni autism, au sio? Yeah, by the way, shout out sana kwa mwana Together mmoja aliniambia inaitwa autism. Sisi jamani hatuja kusomea hayo magonjwa magonjwa. Kwa hiyo manake unapokutana na gonjwa unalisoma kama lilivyo. So baada ya kwenda kule Google nikaanza kuambia bwana, hii manake ni uzubaifu au kwa Kiswahili wanaita sonji. Unaona bwana, uzubaifu yani mtu anakuwa hayupo interacted na mazingira ambayo yupo nayo. Mtoto kama anakuwa mzubaifu zubaifu na vitu kama hivyo. Sasa kwenye hii peji ya Kijiwe Nongwa na wao pia wamekuja hapa na kuandika sasa, wakuwa wamemtagi Tanasha. Unaona bwana, baada ya kumtagi Tanasha, Tanasha bwana ikabidi awajibu kwenye hii peji. By the way, hawa walioandika kwamba kwenye ile autism kuna types zake. Kwenye ile autism kuna types zake. Sasa huyo mtoto wa Tanasha Donna Oketch, aina ya autism ambayo yeye yuko nao, yani aina ya ugonjwa wa autism ambayo ipo kwa mtoto huyu wa Tanasha Donna Oketch yenyewe inaitwa DVD, ambayo ni developmental verbal dyspraxia, au wanasema kwamba the type of autism that affect speech in kids where kids take longer to develop language and speak is called the developmental verbal dyspraxia au DVD. Anasema kwamba it is a neurological motor disorder that affect the ability to produce speech. Anasema kids with DVD have difficulty planning and coordinating the complex movement of the mouth, tongue, lakini pia lips needed for speech. So anasema aina ya ugonjwa wa ambao upo kwa huyu mtoto wa Tanasha Donna Oketch yenyewe inaitwa DVD au developmental verbal dyspraxia, ambayo mtoto anakuwa hana uwezo, anakuwa na uwezo mgumu wa kutamka maneno, kutengeneza maneno, lakini pia kupanda na kushuka kwa zile lips ili aweze kuongea. Unaona bwana, so wanasema hiyo ndo kitu ambacho huyu mtoto wa Tanasha Donna Oketch ako nacho. Wanaendelea hapa kwa kusema kwamba hii hapo okay, kuna maelezo mengine hapa, lakini issue ni hiyo kwamba mtoto anashindwa kutengeneza maneno, anashindwa kutengeneza maneno, maanake anashindwa kuongea. Watu wanamuona kama NJ ana mdomo mzito fulani hivi ambao anashindwa kutengeneza maneno na kuweza kuongea kwa haraka. Mtagi pale Tanasha Donna Oketch. Sasa baada ya kuwa amemtagi Tanasha, Tanasha bwana akawa ameona ile issue na ikabidi aje awajibu hawa Kijiwe Nongwa kwa kuambia kwamba mmetoa ushauri usiohitajika tena bila kuombwa. Mmetoa ushauri usiohitajika na pasipo kuombwa. Anasema kwamba jamani, kindly hebu msiongee vitu ambavyo hamna knowledge navyo. Kindly do not speak on what you have zero knowledge on. Anasema kwamba your page is full of motivational quotes, but clearly you lack the wisdom you preach so hard.
Naona bwana. So hayo ni majibu ya Tanasha Donna Oketch kwamba mmetoa ushauri ambao hauhitajiki na pasipo kuombwa. Anasema msizungumze jamani kwenye vitu ambavyo hamna knowledge navyo. Anasema page yako imejawa na motivational quotes lakini una lack wisdom. Anasema you preach so hard. Unahubiri sana mzee baba. Unaona bwana. So huyo ni Tanasha Donna Oketch. Unaweza kuona kumbe bwana anakuwa anaona vile vitu ambavyo watu wanavizungumza. Aliona kuanzia kwa Mange Kimambi, kwa sababu watu walizungumza sana siku ya jana, watu wakamtagi sana Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wakamwambia bwana Mange Kimambi kasema hivi, lakini kwa Mange Kimambi wanamwachaga tu anazungumza, lakini mwisho wa siku anapita. Lakini sasa huyo kijionongwa, Tanasha Donna Oketch akasema hapana, wewe lazima tudili tule sahani moja wewe. Wewe lazima tule sahani moja mimi na wewe. So ikabidi amjibu hapa kwa kumwambia kwamba umetoa ushauri ambao hauhitajiki, na tena umetoa pasipo kuombwa. Anasema jamani, usizungumze vitu ambavyo hauna knowledge navyo. Anasema kwamba page yako imejawa na motivational quotes lakini bado una lack wisdom. Anasema tafadhali, una preach so hard mzee baba. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.